Karibuni, na leo tunakwenda pia kujifunza somo jingine katika channel yetu ya Bible Truth Prophecy Ministers, na tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu ambayo yatakwenda kuandaa watu kusimama katika siku ile ya Bwana na kumaliza kazi. Na somo la leo linasema kwamba maono ya mwanzo ya Ellen G. White, Mhuri wa Mungu, pamoja na ile idadi ya watu 144,000. Kabla ya anza tuweze kumkabidhi Roho somo hili. Jehova, asante. Tunapokwenda katika masomo haya tuongoze kupitia Kristo Yesu. Amen. Tuanze na kuangalia maono ya kwanza ya Ellen G. White. Ellen G. White tunamfahamu ya kwamba ni nabii wa Mungu, na ukitaka kuamini kwamba nabii wa Mungu, nenda katika linki hapo chini, gusa somo linalosema ya kwamba Ellen G. White Elia wa mwisho, na litakupeleka moja kwa moja, utamtambua huyu Ellen G. White ni nani. Utamtambua huyu Ellen G. White ni nani. Twende kitabu cha Writings ukurasa wa 14, kuna maandishi yanayosema kwamba katika haya maono yake ya kwanza Ellen G. White, haya ndiyo maono yake ya kwanza aliyoyapata Ellen G. White akiwa na umri wa miaka 17 tu. Anasema kwamba wakati nilipokuwa nikisali mahali pa kuombea pa watu wa nyumbani, Roho Mtakatifu alinishukia nami nikaonekana nikiinuliwa juu zaidi na zaidi, juu mbali na ulimwengu wa giza. Niligeuka kuwatafuta Waadventista ulimwenguni, lakini sikuweza kuwaona. Wakati sauti iliponiambia, tazama tena na tazama juu kidogo. Kwa maneno haya nikainua macho yangu, nikaona njia nyembamba iliyonyooka iliyotupwa juu ya ulimwengu. Juu ya njia hii Waadventista walikuwa wakisafiri kwenda katika mji ambao ulikuwa mbali mwisho wa njia. Walikuwa na nuru iangazayo iliyowekwa nyuma yao mwanzoni mwa hiyo njia ambayo malaika aliniambia ilikuwa ni kilio cha usiku wa manane. Nuru hii iliangaza njia yote na kuangaza miguuni mwao kusudi wasije wakajikwaa. Kama wangeendelea kukaza macho yao kwa Yesu ambaye alikuwa mbele yao akiwaongoza kwenda mjini, wangekuwa salama. Lakini mara wengine wakachoka na kusema mji ulikuwa mbali sana, nao walitazamia kuwa wakati huo wangelikuwa wameshaingia zamani. Ndipo Yesu aliyewatia moyo kwa kuinua mkono wake wa kuume wenye utukufu, na kutoka mkononi mwake nuru ilikuja ambayo iliangaza juu ya kikosi cha Waadventista, na wakapaza sauti haleluya. Wengine wakakanusha ile nuru nyuma yao na kusema kuwa Mungu siye aliyekuwa amewaongoza mpaka hapo. Nuru iliyokuwa ikiangaza nyuma yao ilizimika, ikiacha miguu yao gizani kabisa, na wakajikwaa kwa kukosa kuiona alama na Yesu, nao wakaanguka nje ya njia na kushuka duniani penye giza na maovu. Mara tukaisikia sauti ya Mungu kama maji mengi iliyojulisha siku na saa ya kuja kwa Yesu. Watakatifu walio hai, hesabu yao 144,000, walijua na kufahamu sauti hii, huku waovu wakifikiri ilikuwa radi na tetemeko la nchi. Wakati Mungu alipotangaza wakati huo, akatumwagia Roho Mtakatifu na nyuso zetu zikaanza kuangazwa na kung'aa kwa utukufu wa Mungu kama uso wa Musa ulivyong'aa aliposhuka kutoka mlima Sinai. Ni maandishi ya Writings au maandishi ya awali, ule ukurasa wa 14. Haya ndiyo maono ya kwanza Ellen G. White aliwaona Waadventista wa Sabato. Kumbuka maono haya yalitukia tu punde ule mwaka wa 1848 Oktoba 22, wakati ambapo Waadventista au watu ambao walikuwa wanajiita wana marejeo kukutana na great disappointment, na wengi wao walirudi nyuma kabisa. Lakini wale waliokaza macho yao na kumtazama Kristo, unabii huu ulitimia kwao, na wengi wao mlango wao wa rehema ulifungwa. Na katika ule mwaka 1846 maono haya kwa mara ya kwanza ndiyo yalikuwa published. Haya ndiyo maono ya Ellen G. White ya kwanza. Haya ndiyo maono ya Ellen G. White ya kwanza. Waadventista wa Sabato au wana marejeo ambao waliishi tu baada ya Great Disappointment ndio walipoanza kuhubiri huu ujumbe wa malaika watatu ambao ulikuwa ni ujumbe wa onyo ambao ulitolewa kuhubiriwa kwa kila kiumbe kama inavyozungumza Ufunuo 14. Kama inavyozungumza Ufunuo 14. Tuelewe ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni njia iliyo straight, ni njia ambayo inahitaji watu wa Mungu wajikane nafsi. Ndiyo maana inaonekana kuwa ni njia nyembamba sana.
Ndio maana inaonekana kuwa ni njia nyembamba sana. Twende katika sehemu ya pili inayozungumza kuhusu habari ya muhuri wa Mungu. Tunafahamu ya kwamba zamani watawala wa nchi walikuwa na pete. Pete hizi ambazo ilikuwa ni kama muhuri, ambapo walitia kila barua au kila document ambayo ilitakiwa waipeleke au document ambayo iliingia, lengo ilikuwa isiweze kubadilishwa ile document. Tunafahamu haya ilitokea kwa kina Ahasuero, ilitokea wakati wa kina Esther, na hayo yote yanazidishia kwamba hata Mungu pia kama mtawala wa dunia anao muhuri wake. Anao muhuri ambao unamtambulisha yeye ni nani, unamtambulisha mahali anapotawala, lakini cheo cha huyu Bwana ni kipi. Sasa tunakwenda kuangalia kuhusu habari ya huu muhuri wa Mungu. Tunakwenda kuangalia kuhusu habari ya muhuri wa Mungu. Na tuanze na kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu, tuanze na kitabu kwanza cha kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 20 mstari wa 19 mpaka 20. Hapa tutakwenda kuangalia kuhusu habari za huu muhuri wa Mungu, na leo tutaelewa tunapozungumza kuhusu muhuri wa Mungu inamaanisha nini. Ezekieli 20, tutaanzia mstari wa 19. Na maandiko yanasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu, enendeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda. Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Anaanza katika fungu la 19 ya kwamba mimi ni Mungu wenu, niwapatie amri. Nimepatia amri. Amri ni maelekezo, na haya maelekezo utayapata katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini katika amri hizi kuna amri ya 4. Amri ya 4 inayozungumza kuhusu habari ya Sabato. Na katika Ezekiel 20:20 imezungumza kwamba Sabato hii ndiyo ishara. Ishara maana yake alama. Alama maana yake muhuri. Kwa hiyo Mungu anajieleza katika Sabato ya kwamba Sabato ni ya kwake. Sawa, na amewapa wanadamu. Kwa nini ametoa Sabato? Sababu yeye ni muumbaji wa mbingu na nchi. Hili litatupatia ushuhuda tunapozungumzia muhuri wa Mungu, tunazungumzia kuhusu habari ya siku hii ya saba. Habari ya siku hii ya saba ambao wengi wameikanyaga na wengi hawataki kuisikia. Kitabu cha Kutoka 20 ukianza mstari ule wa kwanza kuna maneno yafuatayo, nayo yanasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Wanadamu au Waisraeli walianza kupewa sheria ya Mungu walipokuwa pale Sinai, na hii amri za Mungu ziliziilisha maagizo yote ya Mungu ambayo ingetakiwa wayafate. Lakini hizi amri za Mungu zinahusisha pia wanadamu wote ambao wangemwamini huyu Mungu. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Kutoka hiyo hiyo 20 mstari wa 8, twende katika amri ya 4 ambayo amri hii inadai dai la watoto wa Mungu kuishika Sabato. Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11 ina maneno yafuatayo. Hii amri inaanza na neno ikumbuke, maana yake ingelisahaulika. Wanadamu wote leo tunaambiwa tuikumbuke. Tuikumbuke nini? Si nyingine ni Sabato ambayo imezungumzwa katika Ezekiel 20:20 kuwa ni ishara au alama au muhuri wa Mungu. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 nasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala bwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Anasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba akaitakasa. Katika hii siku tunapata vitu vitatu. Cha kwanza, hii Sabato ni ya nani? Anayeagiza cheo chake ni nani? Lakini pia ni mmiliki wa nini na nini? Cha kwanza, huyu anayeagiza cheo chake ni Mungu, jina lake ni Bwana, lakini pia anamiliki mbingu na nchi. Kwa hiyo kwa sababu muhuri unahusisha na vitu vitatu, cheo cha anayemiliki, cheo cha huyu mtawala, Jina la huyu mtawala, lakini pia wapi anapomiliki katika Sabato takatifu ya Mungu, ndipo tunaweza kupata hayo maneno au tunaweza kupata ushahidi ya kwamba Sabato peke yake ndiyo muhuri wa Mungu. Kumbe watu wote ambao wanaishi wakati huu wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu wanaalikwa wote waje waishike Sabato ya Mungu, waje watii maagizo ya Mungu, ikiwepo na hii siku ya saba. Maana hii siku ya saba ndipo ambapo kuna muhuri wa Mungu. Hapa pekee ndipo ambapo watu wanaweza kapokea ishara za maagano kati ya wao na Mungu, sababu katika Sabato ndipo palipo na siri ya huu muhuri wa Mungu. Lakini pia kitabu cha Kutoka 31 kinazidi kutueleza ya kwamba katika Sabato ndipo ambapo pana hii ishara au huu muhuri wa Mungu. Kutoka 31 mstari wa 12 mpaka 17, maandiko nasema kwamba Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Hata basi mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi yake itakatiliwa mbali na watu wake. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya saba, hakika yake atauawa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba na kupumzika. Katika fungu la 17 amesema ni ishara kati ya wana wa Israeli na Mungu milele. Watu wanaweza wakasema sabato ni ya Waisraeli, lakini kiufupi, hebu ziangalie zile amri 10 za Mungu, amri kati ya mwanadamu na mwanadamu. Je, unapoambiwa usizini inahusisha Waisraeli? Unapoambiwa usiibe inahusisha Waisraeli? Je, kwa nini watu sabato naikataa na kuzungumza kwamba ni ya Waisraeli? Kweli huu ni uongo, na Mungu amesema hii ni ishara ya milele. Kama ni ishara ya milele, basi hii siku ya saba inapaswa kushikwa na kutiiwa na wanadamu wote wanaoishi katika ulimwengu huu. Hiyo anasema Mungu ndiyo ishara au ndiyo muhuri huu wa Mungu. Lakini cha kujiuliza ni kwamba huu muhuri wa Mungu unatiwa na nani? Huu muhuri wa Mungu unatiwa na nani? Anayetia muhuri ni nani? Twende kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso kitatueleza kwamba muhuri wa Mungu, anayetia muhuri ni nani? Anayetia muhuri wa Mungu ni nani? Tuanze na kitabu cha Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Maandiko matakatifu yanasema kwamba wala msimhuzunishe hilo Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kumbe anayetutia muhuri ni Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Na wale wote wanaoshika maagizo yake, Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Anapokaa ndani yao, anabadilisha maisha yao. Akibadilisha maisha yao, anawawezesha kuzishika zile amri za Mungu na ikiwepo siku ya saba. Maana yake unapokaa na kushika zile amri za Mungu utaishi katika kweli, na kweli hiyo ndiyo ambayo itakuweka huru. Tukishaushika ukweli huu, Roho Mtakatifu anatia muhuri katika maisha yetu. Kile kitendo cha kusimama katika kweli yote, ukiatii maagizo ya Mungu, huko ndiko kutiwa muhuri. Na wote watakao kuwa wakishika amri za Mungu watatiwa muhuri mwishoni mwa wakati. Tutaenda kupata ushahidi mwingine katika kitabu cha Wakorinto. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 1:22. Wakorinto wa pili 1:22. Anayetia muhuri ni nani? Wakorinto wa pili 1:22. Maandiko yanasema kwamba naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho moyoni mwetu. Nani huyu anayetia muhuri? Ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu, tunapoamua kutii maagizo ya Kristo tunapewa bure, sababu alisema atawajilia Roho wa Bwana, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi, hata mwisho wa nchi, hata mwisho wa nchi. Kumbe huyu ni Roho Mtakatifu wa Mungu anayetutia muhuri. Tunatiwa muhuri tu pale ambapo tunaanza kuyashika maagizo ya huyu Mungu aliye hai, maagizo ya huyu Mungu aliye hai. Twende sasa kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hapa tunaluka, tunakwenda katika kipengele cha mwisho ambacho kinazungumza kuhusu habari ya wale watu 144,000. Wengine wamekuwa wakichanganyikiwa kuhusiana na idadi ya watu 144,000. Wengi wanasema ni idadi kamili ambayo wataokolewa wakati Kristo atakapokuwa anarejea. Tuangalie. Lakini hawa pia ndio ambao wanaonekana kutiwa muhuri, na tuone hii idadi ya watu 144,000. Kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza kina maneno yafuatayo. Kinasema kama ifuatavyo. Ufunuo 7 mstari wa kwanza: baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuzuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000, watu 144,000, hao ndio waliotiwa muhuri. Idadi hii ni idadi ya watu ambao wataokolewa, japo Yohana akuonyeshwa kuwa ilikuwa ni number fixed. It is not fixed number. It is not fixed number. It is representative number. Ambayo idadi hii ni ya watu ambao watakutwa wakiwa hai, na kusema kwamba ilikuwa ni idadi kamili. Kwa hiyo kama si idadi kamili, hebu tuangalie kwa nini hawa watu wa Mungu wana malaika wanazuia pepo ili kusudi wakamilishe kazi yao, ili kusudi ndio waweze kutiwa muhuri. Mwisho wa siku watu wa Mungu watatiwa muhuri baada tu ya kuwa wamemaliza kazi ya kuhubiri huu ujumbe wa malaika watatu. Ninakualika pia na wewe uhusike katika kuhubiri huu ujumbe wa malaika watatu. Mwisho wa siku tutatiwa muhuri na kusimama katika kweli yote. Tutakaposimama katika kweli yote, ndipo tutakapomalizia kazi na Kristo atakuja atuchukue kwenda nyumbani. Kabla ya hapo hatuwezi kutiwa muhuri. Hatuwezi kutiwa muhuri mpaka tuengage katika kazi ya Mungu ambayo ametupatia. Lakini tuangalie sifa za hawa watu 144,000. Sifa zao zikoje? Sifa ya kwanza inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza, nayo inasema kwamba kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Cha kwanza, hawa wana jina limeandikwa katika kipaji cha nyuso zao. Jina la Baba ni lipi? Jina la Baba ni lipi? Jina la Baba ni lipi? Tunafahamu ya kwamba huyo Mungu wetu alimpa Yesu, alimpa Kristo atawale mbingu na dunia. Lakini jina la Baba, hawa wanaonekana kufuata jina la nani? La Baba, kweli yote inayopatikana. Na jina la Baba tunaweza tukasema kwamba neno la Mungu, kweli yote inayopatikana katika maandiko, hawa wanayo katika nini? Katika vipaji vya nyuso zao. Maana yake wamesimama katika kweli yote, wamejifunza kweli na kuiamini kweli, na wameamua kuishi katika hii kweli. Kwa hiyo Yohana aliwaona wakiwa wamesimama pamoja na Kristo. Lakini tabia nyingine ya hawa watu tunaipata kitabu cha Ufunuo hiyo hiyo 14 mstari wa 5 na mstari wa 4 pamoja na wa 5, inasema kwamba hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Kwanza hawa wanaonekana kuwa ni bikira. Bikira ni mtu ambaye ni binti ambaye hajalala na wanaume. Kwa hiyo anaonekana na bikira, na kimsingi bikira ni mwanamke na mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo linaonekana ni kanisa ambalo katikati yao wako watu waaminifu ambao mwisho wa siku watatiwa muhuri na wanamfuata mwana-kondoo kila endako. Najua leo hii wanadamu tumezuliwa na vitu vingi. Watu baada ya kumfuata Kristo wanafuata fashion. Mtu yuko tayari asije kanisani kwa sababu ya fashion. Watu wapo tayari kufata mambo yao, pesa kuliko kuitunza Sabato. Watu wapo tayari kuvunja heshima kwa ajili ya Mungu katika miili yao, lakini wasimtii Mungu. Hao wote mwisho wao hawatotiwa muhuri. Lakini wale tu ambao watamfuata mwanakondoo kila endapo, atakaposema ishike Sabato wataishika, hao ndio watakaotiwa muhuri. Watakaosema wote ambao watamfuata Kristo hata ambapo kutakuwa na shida ya uchumi, wataitunza Sabato, hao mwisho wa siku watatiwa muhuri. Wako watu wengine ambao kwa sababu ya fashion, mavazi, Na tamaa za dunia hii wamemwacha Kristo. Mwisho wa siku hao hawatatiwa muhuri. Kwa sifa ya pili, hawa watu wanamfuata mwanakondoo kila aendako. Lakini sifa nyingine za hawa watu tunaambiwa kwamba hawana mawaa. Hawana mawaa. Hawana mawaa hawa watu. Lakini sifa nyingine inapatikana katika kitabu cha Nabii wa Mungu Ellen G. White. Inapatikana katika kitabu cha Nabii wa Mungu Ellen G. White. Hii sifa pia tuweze kuiona ya hawa idadi ya hawa watu 144,000. Sifa yao ni ipi? Pambana pia na wewe uwepo katika sifa hii, uwepo katika kundi hili, na utakuwepo katika kundi hili tu kama utafata hii sifa ambayo wanayo hawa watu 144,000. Kwanza walionekana hawana mawaa, hawana ndani mwake haukuonekana uongo. Na mtu wa Mungu, ni lazima tupambane kuwa katika idadi ya watu hawa 144,000 kama kweli tunahitaji kutiwa muhuri na kwenda na Mungu milele. Kitabu cha Early Writings au maandishi ya awali, chapter ya 15 na page ya kwanza, paragraph ya kwanza nasema wale 144,000 wote walitiwa muhuri na walikuwa na umoja kabisa. Juu ya vipaji vya nyuso zao paliandikwa Mungu, Yerusalemu mpya na nyota yenye utukufu yenye jina jipya la Yesu wokovu. Waovu walisikia hali, waovu walikasirika hali yetu takatifu na ya furaha, nao wakaturukia kwa nguvu kutushika ili kutupa gerezani. Wakati huo tulinyosha mkono katika jina la Bwana, nao wakaanguka chini wasiweze kujimudu. Kisha wale ambao ni sinagogi la Shetani, wale waliochagua kumfuata Shetani, wakajua kuwa Mungu alikuwa ametupenda sisi ambao tuliweza kutawadhana miguu kusalimu ndugu kwa busu takatifu, wakasujudu miguuni mwetu. Hawa idadi hawa watu 144,000 nasema kwamba walikuwa pia na umoja, walikuwa na umoja. Wote walitiwa muhuri, walikuwa na umoja kabisa. Ni lazima pia kanisa la Mungu liwe na umoja. Wakati huu wa mwisho tunahitaji kuwa na umoja ambao utatufanikisha kuombeana, lakini pia utatufanya tuwe tayari kwa ajili ya marejeo ya huyu Kristo. Tuwe tayari kwa ajili ya marejeo ya huyu Kristo. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa hiyo mwishoni wataokolewa tu idadi ya hao 144,000. La hasha, sio kweli. Wako wengine ambao wataokolewa, na hii imezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo hiyo hiyo tu, baada ya kuwa wametiwa muhuri hii idadi ya watu 144,000, zile kabila 12, Yohana aliona makutano makubwa. Pia kutakuwa na makutano makubwa ambao watakuwepo akina Adam na Hawa, watakuwepo manabii wengine, watakuwepo watu wengi ambao waliwahi kuishi wakiwa waaminifu katika hili kundi, baada tu ya idadi ya watu 140,000. Kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 8 na wa 10 inasema kwamba baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti kile, kiti cha enzi, na mbele ya mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Fungu la 10, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwanakondoo. Kumbe watakuwepo wengine wengi ambao wataokolewa, kundi kubwa, kundi kubwa. Wote watakaokufa, waliokufa kabla ya huu ujumbe malaika watatu, wataokolewa pia, watakuwepo pia. Wataungana na hii idadi ya 144,000 ili kusudi wawe kitu kimoja, na wote watafufuliwa, watamlaki Bwana hewani. Najua idadi ya watu 144,000 itakuwa ni idadi ambayo watakutwa wako hai. Hili somo pia nimelitoa chini kuhusiana na ufufuo maalum. Nenda tu katika ufufuo maalum ujifunze kwamba kuna baadhi ya watu ambao watafufuliwa wakati Yesu atakapokuja, waovu na wasio waovu, kulingana na kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nenda kajifunze kuhusu habari ufufuo maalum, somo liko chini hapo nalo utalipata. Kwa hiyo leo tulikuwa tunajifunza kuhusu habari ya maono ya kwanza Ellen G. White, Mhuri wa Mungu, pamoja na hii idadi ya watu 144,000. Asante kwa kunisikiliza. Lakini kama unahitaji pia masomo haya uweze kuyapata, usiache kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Lakini pia endelea kusupport kazi hii kwa kuwafikishia wengine ujumbe huu. Kumbuka hii ni channel yako ya Bible Truth Prophecy Ministers, na Bible Truth Prophecy Ministers is all about revival and reformation.
Ni kuhusu habari ya uamsho na matengenezo na kuandaa wengine kusimama atakapokuja huyu Yesu mara ya pili. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Usiache kulike, kushare na kusubscribe. Pia masomo kama haya yataendelea kutolewa. Asante na Mungu akubariki sana.